Mfuatiliaji na mtazamaji wa Dar es Salaam Tanzanite TV, kama ilivyo kawaida, kila ifikapo weekend unakutana na kipindi chako kabambe cha maisha na watu, ambapo unaletewa na mimi mtangazaji wako Charming Mama. Lakini sipo peke yangu, sikagi kizembe siku zote, nipo na watu wa maana kabisa, wazee wa madini. Niko na
Mzukuru hadi kupatile aka ya Mzaswago. Leo nimebadilisha leo kidogo.
bila kusahau wanakuambia King Sharif ni mmoja Tanzanite nzima, hakuna mwingine.
King Charlie.
Ukisikia King Sharif mwingine Tanzanite unakuwa umekosea. E bwana, wadau wangu wa nguvu, mko poa?
Tuko poa kabisa.
Mwaka unaendaje? Napenda sana kuulizia hiki kitu kwa sababu mwaka unavyoanza watu wanakuwa na maandalizi yao, wana dayale yao, wameweka mipango yake. Vipi kwa upande wako?
Mwaka uko fresh, mwaka uko fresh, tunaenda nao na nini, tuko mwishoni, lakini mambo sio mabaya.
Unamshukuru Mungu?
Nuru ipo.
Basi alhamdulillah, lakini nisijue kwa upande wa King Sharif bwana.
Oh, unajua hakuna kitu ambacho ni kikubwa ukiona tarehe kama ya leo ukiwa bado mzima, ukiwa upo mochwari, ukiwa hujalazwa. Mimi naona kabisa ni mafanikio makubwa sana.
Huu ndio msemo katika yale tunayohitaji kuja kuyazungumzia katika mada yetu ya leo.
Mambo mengine ni extra.
Umesikia kazi?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, kikubwa tunapumua. Kwa upande wangu pia alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yamkini sikuwahi kuandika, lakini kwa kile ambacho nilitarajia kwa namna yake Allah amenibariki. Vipi kwa upande wako mtazamaji, uliweka diary? Na vipi katika yale uliyoyalenga, umeyatimiza hata mojawapo? Utuambie kupitia komenti yako. Hata kama ni alhamdulillah tunapumua na yenye inatosha.
Yeah, ni jambo kubwa.
Ni jambo kubwa. Aha, tunaenda kuelekea mwaka mwisho, unaenda kuisha. Tunahitaji kujadili mada hii ambayo inasema chanzo cha umasikini. Nini chanzo cha umasikini mtazamaji? Lakini pia nitamuuliza Dikupatile pamoja na King Sharif. Kwanza mtu unavyomwambia huyu maskini, nini maana ya umaskini?
Umaskini ni jambo pana kidogo. Kuna wanaoamini umaskini ni kilema, kuna sisi wengine tunaamini umaskini sio kilema.
Kile.
Kwa umaskini ni ile hali ya mtu kuwa na uwezo, kuwa na kipato au uwezo wa kiuchumi wa kuweza kuendesha maisha yake. Kwa mimi naamini hivyo, umaskini ni hivyo maana yake. Yeah.
Kwa upande wako King Sharif?
Neno umaskini huwa hutafsiriwa kulingana na concept tofauti, vyanzo tofauti tofauti, lakini umaskini ni ile hali ya kukosa ku afford au kutimiza yale mahitaji yako binafsi unayohitajia wewe mwenyewe. Unajua kwa nini vilema huwa wanawaita maskini? Ni kwa sababu wanawaona hawawezi kukidhi mahitaji yao, kwa sababu hawana uwezo wa kuweza kupambana na kukidhi yale mahitaji yao.
Mahitaji yao.
Ndio maana wanaitwa wao moja kwa moja maskini, kwa sababu hawezi kufanya kile kitu.
Maskini.
Na sisi wengine huwa hatujiiti maskini kwa sababu tunajua mimi nikipambana naweza nikakidhi nini mahitaji, lakini kama hujakidhi wewe bado ni maskini tu.
Mahitaji yangu. Haijalishi ni kilema au umekamilika.
Au si kilema.
Lakini sasa basi nini chanzo cha umasikini? Kuna ule msemo wanasema kwamba sio kosa kuzaliwa ukiwa masikini, lakini ni kosa na uzembe mkubwa ukifa.
Maskini. Ukiwa maskini.
Twende nayo.
Vyanzo vya umaskini viko vingi, lakini chanzo mama ni uvivu. Sawa, watu wamekuwa hawajitumi. Sawa, majukumu yao mengi ya lazima yanayohusiana na uchumi na maisha mengine wanayageuza kuwa hiari. Na kama haitoshi pia ni watu tunaamini bahati kupita maelezo. Kwa kuna wakati ile juhudi zetu zinasuasua kuamini bahati tu kama lipo.
Haikuwa bahati yangu.
Alafu kuna misemo mingi tu kama lipo lipo tu itakuja tu. Kwani shilingi ngapi?
Kumekuwa na misemo inayosababisha
Umaskini pia unaongezeka kwa sababu maneno yanaumba, maneno yanaumba. Tumelishwa nini tangu tukiwa wadogo? Tunakula chakula gani? Sio cha tumboni, kwenye akili zetu tumepokea nini?
Tumepokea nini?
Pia umaskini unalisiwa kama unavyoona mali. Yaani kuna watu leo hii wamelisi uko wamelisi umaskini.
Ukoo mzima. Bwana acha mza.
Ya, watu wamelisi umaskini. Yaani ukataka kubali kuna watu wamelisi umaskini kuanzia kwenye fikra, jitihada na kadhalika.
Umaskini.
Watu wanalisi. Yeah. Kwa vyanzo vya umaskini viko vingi, ikiwemo pia kama unakubali chanzo cha utajiri ni mwingine ni kulisi. Yaani hapo wamefanikiwa kwenye mafanikio ya utajiri, wengine wamelisi. Kwa hiyo unakataa mtu hajalisi umaskini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wapo watu wanalisi umaskini, pia ni chanzo cha umaskini. Kwa hiyo umwambie kitu na umaskini wake aliokuwa nao. Ndio
Sisi wengine tumetoka kwenye koo maskini, kwa hiyo anachukulia ile ni kitu cha kawaida.
wanajiita maskini jeuri na magrupu yao wanayo kwenye WhatsApp.
Hata mtu anajiita maskini jeuri.
Maskini jeuri.
Lakini unajua kitu ambacho tunatakiwa kwanza tukijue, kama alivyotangulia kusema, kutumia ule msemo kwamba Ni si dhambi kuzaliwa maskini, ila ni kosa kuzaliwa
Maskini.
Kufa
Kufa
maskini.
maskini, kufa maskini.
maskini.
Sasa hiyo mimi siweki kosa tu kosa la kawaida, kosa la jinai. Mimi nataka niulize, ni kosa la jinai kufa
Najua
Aha.
maskini.
kufa maskini, yeah.
Mm.
Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho huwa watu tunakufa, yani tunakufa nacho, kwanza tunakuwa na fikra potofu, yani fikra ambazo si chanya, yani tuna uwanja mdogo wa kufikiria kuhusu maisha yetu yatakavyokuwa kule mbele.
Mm.
Na hichi moja kwa moja kinatuletea kile ambacho baraza amesema uvivu.
Mm.
Kwa sababu tunakuwa wavivu kufikiria, wavivu kupambana.
Ndio.
Kwanza kabla hujapambana unafikiria kwanza, nitumie, yani nipite njia gani kwenda kupambana.
Mm.
Maana tuwe kwanza tufikirie kwanza.
Ndio.
Yani chanzo cha nambari moja kufikiria, kuwa na fikra ambazo ni chanya. Lakini chanzo kingine kukosa elimu.
Mm.
Nikizungumzia elimu ya shule na elimu ya mtaani, lakini na elimu kutoka kwa baba na mama, ambayo ndio elimu mama kabisa, ambayo mitazamo na mienendo ya wazazi wako inaweza kukufanya wewe either ufe au uishi.
Sawa sawa.
Kwa sababu kama mama hajishughulishi, baba hajishughulishi, usitegemee kuwa mtoto mimi nitakuja kujishughulisha.
Mm.
Then nitaona baba na mama kwanza wameishi hivi, kwa nini mimi nisiende vile vile?
Mm.
Ila kama baba ni mpambanaji na mama ni mpambanaji, kuna kitu yani kuna elimu unaipata pale pale, hata kama wasipokuambia, lakini kuna ile elimu unaipata kusema kumbe 1 2 3 naweza nikafikia malengo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi najua kwamba vyanzo vya umaskini huwa huanzia kwenye familia.
Mm. Sawa sawa.
Pale pale nyumbani ni ule ule urithi kwanza, yani kwamba mimi sikupewa elimu ya kuweza kupambana, najikatia tamaa.
Urithi. Urithi kwanza. Unaanza kujikatia tamaa.
Hata baba aliishi bana, mbona sasa hivi ana miaka 60 na hajasoma na hajafanya chochote kitu, mbona bado anaishi?
Mm. Mm.
Kwanza mimi nitaishi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, unaona Mungu atabless, unaona kitu kama hicho.
Sawa sawa. Unakuwa unaamini kwenye bahati.
Akili ambayo yani kutokuwa na upana wa fikra, kufikiria ni chanzo kikubwa.
Mm.
Lakini kitu chengine ni kujikatia tamaa mapema.
Mm. Sawa sawa.
Yaani nina miaka 25 naona basi mimi nishafeli.
Mm.
Kuna wengine pia, na hiyo huwa inatokea ukilinganisha maisha yako na maisha ya watoto wengine, unaona yule mbona ana gari ana miaka 19, mimi 25 vipi?
Ya watu wengine. Mm.
Basi ishakuwa sio bahati yangu tena.
Sawa sawa.
Unajikatia tamaa. Na hiyo pia ni chanzo cha umaskini. Baada ya kusema mimi nipambane, unakata tamaa mapema kabisa. Na hiyo pia ni changamoto.
Lakini ukiachana na hiyo ya kusema basi nimekata tamaa, kuna mwingine anafika miaka 25 anasema mimi bado. Unakuta anajitahidi anapata pesa, angalii namna ya kuwekeza. Umeona pesa yake inaishia kwenye starehe tu, akiamini kwamba yeye umri bado ataendelea kupata. Lakini tumesema kuna fikra. Kwa hiyo kumbe hata fikra pia ni chanzo cha, kuna umaskini pia wa fikra, kwamba unafikiria vipi katika akili yako, ufanye nini? Hebu mjukuu hadi kupatile tupe hiyo kwamba umaskini wa fikra unaweza kuathiri vipi ukamfanya mtu akazidi kuwa maskini.
Mafanikio au utajiri yoyote ule unaojua wewe unaanzia kichwani, namna unavyofikiri, umeweka, umejengea ndoto gani, sawa?
Mm. Ndio.
Una ndoto gani, sawa? Na ndoto yako ina ukubwa gani?
Ndio. Na ukubwa gani?
Kwa kuna watu wanakuwa maskini sababu udogo wa ndoto zao tu.
Sawa sawa.
Mtu ndoto yake amiliki baskeli.
Akiipata amelizika.
Ndoto yake anasema mimi hapa nipo nikipata laki tu mimi tajiri.
Mm. Mm, ndio.
Kwa akishapata laki tena anaanza kuvimba, wakeza watu wanamkoma kwa mtaani.
Utamweleza nini?
Utamweleza nini? Umesoma. Kwa hiyo pia tukizungumza fikra, umaskini wa fikra, umaskini wa kichwani, ina maana ndo kwenye kila kitu. Yaani unapozungumzia kichwa ndo kiungo, ndo mchakato wote unaanzia kichwani.
Mm. Kinachakata. Ubongo wako unachakata vipi?
Yaani kutoka na hapa kwenda kazini kufanya kazi, mimi kichwa chako kimefanyaje? Kimesha chakata.
Kimechakata.
Kwa hiyo umaskini wa fikra uko hivyo.
Mm.
Sasa sisi tuna utajiri, kila mwanadamu ana utajiri wake, sawa?
Mm.
Hiyo utaugunduaje utajiri wako? Pia fikra.
Fikra.
King amezungumzia nini? Amezungumzia elimu, sawa?
Mm.
Watu wanajua kuzungumzia elimu wanaamini yale kwenye makaratasi tu, mavyeti manini.
Ndio.
Hapana. Kila siku unajifunza. Yaani sasa kutoka na hapa hadi nyumbani kwako, njiani humo umejifunza vitu vingi sana, aidha vya kukubomoa au kujenga.
Mm.
Sawa sawa.
Kukujenga.
Sasa wewe target yako ni nini?
Mm.
Sawa. Kwa kwenye malengo yako humo ndio utajua ujifunze nini. Kwa baada ya kichwa kuchakata, mimi shida yangu nataka mwaka 2026 niwe bilionea, Rusumo nzima hii au pengine Tanzania nzima.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Mm.
Ndio kichwa kinaanza kichakata.
Kuchakata ufanye nini ili uweze kufikia ubilionea?
Hata kama usipofikia malengo hayo, hutofanana na mtu aliyefikiria awe bilionea kitongoji kizima.
Hamwezi kufanana.
Kwa sababu nguvu yako itakuwa kubwa kweli kweli. Yaani unaona mimi nilichojiwekea hiki nisifeli.
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Mm.
Kwa hiyo tukizungumza umaskini wa kwenye fikra ndio kiungo mama kinachofanya watu leo hii Wateseke na umaskini. Kingine, lawama.
Mm.
Unajua kuna watu wanaamini kabisa atafanikiwa kupitia mtu fulani. Yaani mtu fulani bila yeye huyo mtu fulani mambo hayaendi.
Hayaendi.
Anasahau kuwa bila yeye mwenyewe hawezi kutoboa.
Ndio.
Hata fulani akifanya nini, yaani ikitokea baba akafanya wajibu wake, mama akafanya wajibu wake, kaka akafanya wajibu wake, mjomba na watoto waliokuzunguka wamefanya wajibu wao. Kama hujatimiza wajibu wako, kufanikiwa sahau.
Bado sana.
Kwa chanzo cha umaskini kingine tunaona kwamba watu hatutimizi wajibu wetu ipasavyo, hasa kwenye utendaji wetu kazi.
Mm. Mm. Kazi.
Watoto anakuja kazini hapa, anafanya kazi sababu bosi kamsimamia. Bosi akiondoka, hafanyi tena hiyo kazi.
Mm. Hawezi. Mm.
Hajui ule ni wajibu wake. Bosi awepo afanye, bosi asiwepo anatakiwa afanye.
Asiwepo afanye.
Kwa hiyo viko vingi vyanzo vya umaskini, hivyo ni baadhi tu ya vyanzo vya umaskini.
Mm.
Ndugu mtangazaji.
Na ndo ule msemo anakwambia mtegemea cha ndugu hufa masikini.
Ufa maskini, yeah.
Kuna namna fulani vijana wa siku hizi wanataka kukengeusha kengeusha ile misemo ya wahenga, lakini kuna baadhi ya misemo, methali zinatakiwa zibaki kama zilivyo. Kuna hii methali moja kutokana na mada yetu hii ya leo inasema kwamba uoga wako ndio umaskini wako. Unajua mtu ambaye bado hana kile kipato kikubwa, ule uthubutu wa kuwekeza unamuogopesha sana. Utasikia hivi naweza nikaweka guest fanya maeneo ya katikati. Kuna maeneo ambayo tunaona tukiwa tunapita kutokea Rusumo kuelekea Benako, kuna sehemu unakuta hamna hata makazi ya watu, ni vichaka tu, miti mingi, lakini unakuta mtu ameenda ameweka guest mahali pale. Hakuogopa kuwekeza pesa yake, anajua hapa sitakosa watu wa kuwapatia huduma hii. Uoga wako ndio umaskini wako.
Unajua kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kukijua sisi kama vijana, tuwe na uthubutu, tujaribu, tusiogope kujaribu.
Mm. Mm.
Hebu jaribu.
Ndio.
Na hata ikitokea umefeli, jaribu tena.
Bila kuchoka.
Usikome, yani usione kwamba leo nimefeli. Ya kwako yaje kama mnavyotegemea bahati, basi tutegemee bahati katika kutafuta, katika kupambana.
Mm.
Ipo siku bahati unaweza kukosa kwa hiki lakini ukapata kwa hiki.
Sawa.
Leo ni mimi Machami Mama ni mtangazaji.
Mm.
Sio kama utangazaji utanifanya mimi nitoboe. Lakini kwa sababu ninaofanya, nitapata connection mtandaoni, nitasema wewe dada yuko vizuri.
Ndio. Mm.
Unaweza kufanya kazi ba. Kwa sababu unaongea vizuri, uko vizuri, unaweza kuhudumia.
Mm.
Si unaona eh? Kwa hii njia ambayo mimi nimechagua kupita, pita nayo kabisa. Yaani kuwa serious nayo. Kule mbele unaweza ukapata. Si unaona mfano Doto. Alikuwa mtangazaji Clouds, sasa hivi si ni mbunge.
Mm.
Maana kupitia ile njia amepata connection, sasa hivi ni mbunge. Maana yake hii njia imemfanya atoboe. Kwa hiyo tuwe na uthubutu.
Amepita nayo.
Alafu kitu chengine tuwe na nidhamu ya hela. Unajua kwa maana umesema kwamba unaweza ukapata laki lakini ukashindwa tuwe sasa na nidhamu ya hela.
Ukasema mi umri bado nitapata zaidi.
Tujue kwamba ninachokipata, nijue ninawekeza. Kesho naweza nisipate, si ndio eh?
Mm.
Watu wanaoishi Dar es Salaam wanazijua vitu kama hizo kwamba leo nimepata 10,000 lakini uhitaji wangu ni 8,000. Kwa kesho naishije?
Mm.
Kwa naamua kujibana, nitumie 5,000, nitunze 5,000 ya kesho.
Sawa sawa. Mm.
Ikitokea kesho nimepata 10,000, maana yake nitatumia 5,000, ile 10,000 nitaitunza. Naona eh? Tuwe na nidhamu ya kile tunachokipata. Ndio kitu ambacho kinaweza
Kwa hiyo kumbe kutokuwa na nidhamu ya pesa na yenyewe ni chanzo kikubwa cha umaskini.
sana, kwa sababu maana yake ukipata laki unavimba, unaenda baa, unakunywa yote unamaliza.
Mm.
Maana yake unarudi nyuma, uendi sehemu.
Unazungusha.
Mimi niongezee kidogo hapo.
Mm.
Nimesema vyanzo vya umaskini viko vingi. Una watu wako karibu ni kina nani? Sawa. Unajua watu wa karibu wanaweza kufanya wakatufanya sisi tuwe mabilionea au tukawa maskini.
Maskini.
Tena sio maskini tu, maskini wa kutupwa.
Maskini wa kutupwa.
Wa kutupwa. Kampani zetu, marafiki zetu ni wa namna gani?
Ndugu zetu pia.
Ndugu zetu wanatushauri nini?
Mm.
Tunakuwa na mipango mingi ya aina gani? Unajua kuna washikaji wengine ni watu wa matumizi tu.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo tuangalie watu gani wa karibu tuliokuwa nao. Hiko ni chanzo cha umaskini kingine, watu wa karibu.
Mm. Watu wa karibu.
Sawa. Kuna mtu anajikita zaidi kwenye mambo ambayo hayana msingi na hayana urafiki na mafanikio, hayana urafiki na utajiri, hayana urafiki na ubilionea. Ndio yeye yupo nayo karibu sana hayo mambo. Ndio washikaji zetu wengine wako hivyo. Kwa hiyo ikibidi kaa mbali na washikaji wa namna hiyo. Lazima uedit, lazima uangalie jamaa huyu huyu itatufikisha kweli ninapotaka kwenda kweli, au mwamba tu yupo kwa ajili ya maslahi yake binafsi.
Mm.
Epuka mshikaji alikuwa na maslahi yake binafsi kupitiliza. Sawa? Hiyo pia ni chanzo cha umaskini. Kuna mshikaji mwingine ni wewe akiwa na shida ndio unamuona anakuja hapa, mwanangu vipi, nakwaje mwanangu, na shida 200,000 hapo, ni kampani. Ukishampa 200,000 imeisha.
Mm.
Utamuona akiwa na shida tena wakati mwingine. Hiyo 200,000 unaitoa, kumbuka kuna bajeti nayo, pia unataka ufanye biashara yako, ufanye nini, lakini unaitoa kwa sababu mwamba na mshikaji wako ana uhitaji.
Ana uhitaji.
Kwa hiyo iko hivyo.
Lakini sambamba na yote tumezungumzia washikaji, tumezungumzia na ndugu. Unajua ndugu nao pia ni chanzo kikubwa sana cha kukurudisha nyuma ukawa maskini. Kivipi? Kwa namna fulani. Kuna ndugu mwingine ni kama washikaji hivi. Anavyokuona unacho anataka kutumia zaidi kwako. Na ikitokea siku ukamwambia sina, ujue hata ule undugu unakufa. Utasikia siku hizi tangia awe vizuri, hatujali tena, hatuoni sisi wa thamani. Hivi tuna balansi vipi ndugu katika kuweza kujizuia katika kuwa masikini?
Ujue kwanza kitu
Kuna umasikini wa kutupwa. Ndugu anaweza kusababisha kuwa maskini wa kutupwa kuliko wao. Kila anapohitaji unatoa. Tunaweza tukaibalansi vipi kwa upande wa ndugu, hususan kwa nyie wanaume?
cha kujua ujue cha mama, matajiri wakubwa duniani huwa hawana hisia zile za kipumbavu kwamba mimi nimekuona afu ninakusaidia moja kwa moja.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza ukalia nyumbani kwamba huku sijui tu tuna shida, tuna shida. Mna shida na nini?
Mm.
Tunatamani tupate 500,000, nakwambia nisubirieni nitawatumia. Unaona eh?
Mm.
Usiwe mtu wa kubeba hisia sana za kindugu, za kifamilia. Huwezi kutoboa, huwezi kufanya kwa sababu akishajua kwamba una kitu ambacho Mungu kakujalia, shida zinakuwa nyingi kule unakotoka.
Mm.
Kila mmoja anatamani apate kupitia wewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukisema mimi nikidhi kila kitu kinachohitajika nyumbani, huwezi kuendelea kwa sababu bado na wewe una familia yako inayokutegemea, wana watoto wako, labda mke wako.
Mm. Mm. Unahitaji kuimudu.
Na upande wa mke wako pia wanakuangalia, upande wa wazazi wako wanakuangalia.
Mm. Mm.
Kwani wewe utawawezaje? Utawahudumia vipi? Huwezi kuamudu. Kwa cha kufanya, hebu fanya kama una mute kwanza. Upambane kwanza na
Mi niko tofauti na bwana.
Ujisonge mbele. Mm.
Kila kitu ukifanya kwa kiasi, umenisoma?
Mm. Kwa kiasi.
Kama mafanikio unayotafuta, utajiri unaotafuta hauna faida yoyote kwa ndugu zako, achana nao.
Mm. Mm.
Sasa tunapambana usiku na mchana kwa ajili wanaotutegemea wasiadhirike. Sawa sawa.
Mhm.
Isifikie kipindi wewe upo ghorofa 9 kule, ndugu yako yupo kwenye mchanga.
Mhm.
Hiyo pia chanzo cha umaskini. Chanzo cha umaskini kikubwa zaidi ambacho kinawatafuna hasa sasa sisi wa Tanzania ni ubinafsi.
Mm.
Sawa.
Unakuta pengine wewe hapo leo, sawa, una uwezo wa kumfanya ukawafanya ndugu zako wengi wakawa kama wewe, ila wamekomaa tu.
Baada ya kufikia huo uwezo, lakini hapa
Ipi?
Unajua wewe, unajua
tunazungumzia pale unaanza
Kuna
hapo wewe
kujitafuta, ndo unaanza biashara.
watu, ngoja nikwambie, kuna safari ya kwenda pamoja na kuna safari ya kwenda peke yako.
Mhm. Mhm.
Sawa sawa. Kuna namna yoyote unaweza ukaenda peke yako afu kaanza kuwavuta mkono au mkashikamana wote kwa ajili ya safari.
Wengine. Mm. Kwa wale wanaohitaji kushikamana.
unajua brother.
Kuna kitu umezungumzia Dikupatile, kuna washikaji wanapenda ukiwa nacho. Hata nikasema kwamba hata ndugu wapo wa namna hiyo. Anapokuwa na nacho tu anakuwa na uhitaji na wewe, lakini kwenda pamoja na wewe hapana. Kuna ndugu ambao ushawapa sana mitaji, washapewa sana mitaji na ndugu zao, lakini siku zote wao ni watu wa kutegemea kwamba fulani, tunarudi kwenye zile lawama, fulani yupo.
Sasa kuna kitu kimoja hapo. Umaskini, sawa, anaujenga aliye nacho pia wakati mwingine, sawa.
Mm.
Unakuta ndugu yake yeye hahitaji hela, yaani shida yake sio hela. Ile anaamini shida ya ndugu yangu ni hela, atampatia hela.
Yeah.
Mm.
Ikesa utampatia hela, kesho utampatia hela. Kwa hiyo unakuta hata huyu mwenye mafanikio pia sometime anakuwa hana elimu ya namna gani.
Mm.
Unaweza ukawa na elimu wewe, lakini usiwe na elimu ya kumfundisha mwingine.
Mwingine.
Umeelewa vizuri? Sasa kama ndugu yako shampa mtaji mara kadhaa.